Hello, the Lucky Mum family. This is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727-846-930. Let me know where you are getting me from. Imekuja tu hii live. I want to talk about my page and my business a little bit. And if you have a question, you can ask. So nimeona I've posted some post on my page na naona watu wanasema, oh, hii sio page ya Lucky Mum, page ya Lucky Mum iko verified. I want to make it clear to my fans, at least watu wasio na yani wasiwe wako na wasiwasi. So let me know where you are watching me from. Nataka ku make something clear kwa hii page. This is my page. Page yangu iko na 213K, 213K followers, 213,000 followers. So saizi vile tunaongea haina blue tick, haiko verified. I'm going to explain why. So nataka watu, because I have been posting na naona watu wanasema, oh, hii sio ya Lucky Mum, mtaibiwa, mtaibiwa. I want people to know that this is my page. Hii ni page yangu iko na 213K followers. Na nataka kuambia watu for the last 2 months sijalipia hiyo page. Nilifanya intentionally kwa sababu hiyo page unalipia every month. And the reason why sikulipia hiyo page is because the scammer had created a page anaita Lucky Mum Debra Nyanchoka, alafu ameweka tick ya green. So nilijaribu sana kuongea na watu wa Facebook, wakatoa page moja, ingine ikabaki. So huyo jamaa pia alikuwa ameweka tick ya green. Sasa ana confuse watu. Ninaambia watu page yangu iko na tick. So pia yeye ameweka tick yake ya green. Nikasema sasa unless now watu waende kusikiza vizuri, like utanipata through my number yenye ni 0727846930. That one you can't change it. Unaona? Dekla anasema hawa watu wanasema wewe ni mwongo, wanajidanganya. Mimi nilipata mchele, sasa waache kuharibu jina yako. Na tena nimefungua tu kusudi, kama umewahi kunitumia pesa ya mchele na sukari, ama kama umewahi nitumia pesa nikufanyie kazi nikakula nikakataa kuchukua simu, you are allowed to say here kwa comment section, useme nyewe mi Lucky Mum nilikutumia pesa yangu. Hata utume request useme tu mi nilikutumia pesa yangu huku nifikishia mchele, mimi nilikutumia pesa yangu huku nifanyia kazi. I'm here, I'm here. That is why most of the time nimejiweka kwa kamera. Like useme tu niliongea na huyu mama ndio nilimpea pesa yangu, niliongea na yeye. I've seen comment section, ni vile sijakuja Facebook for some time. Sasa nikaona watu watapotea kwa kutojua. So kama kuna mtu amewahi nunua mchele kwangu na mchele haikufika, akuje hapa aseme Lucky Mum, nilikutumia pesa yangu ya mchele, ilikuwa inaenda mahali fulani na haikufika. I'm just here. Nimewapatia tu platform. Kama you feel like nilipatia, because nimeona kuna msichana anaitwa Holiness. Kuna msichana anaitwa Holiness Manga. Holiness Manga alikuja kwa inbox yangu akaniambia nataka mchele iende Taita. Nikampea namba yangu, akakuja kwa inbox yangu tukaongea na yeye. Akaniambia mimi watu wakora ni wengi kwa mtandao. So mimi utanitumia mchele ikifika kwa booking office Voi, juu ako Taita. Nikamwambia atachukua kwa Voi booking office ya Enacoach. Akaniambia ataenda Enacoach achukue mchele ndiye atume pesa. Every time I'm telling my people, like, my business is for willing seller, willing buyer. Sio lazima sasa utanunua. Only willing customers. Ninaambianga tu only willing customers. I deal with only willing customers. Reason, the moment unatoa mchele Tanzania inakuja Kenya, lazima ulipie tax. Ukikuja, ukilipia tax, ukifikisha kwa booking office, ikai nini free, unalipia. Na lazima upewe receipt. So siwezi toa mchele kwa store ati mtu ako Taita nimtumie mchele 10 kg ati juu sasa anataka atalipa akishatoa.
Mimi nimeuza mchele, watu wa Mombasa wamenunua mchele za harusi. Mtu ananunua 300 kgs, 400 kgs, analipa. Analipa, anamfikishia mchele. So I'm wondering, somebody with 10 kg anasema ati nimtumie ndiye alipe, alafu anakuja kwa comment section anasema, "Oh, huyu Lucky Mum ni con lady, unamtumia pesa ya mchele," ana sijui anakataa kuchukua simu. If there is anyone mwenye ambaye nitumia pesa ya mchele ama amenipea kazi sikumfanyia, akuje tu comment section hapa. Haki mimi nilipata mchele hadi wewe ndio ulinipa ikafika. Mbona watu haki wanakuwa na roho mbaya? Mama, don't give up. No, I'm not giving up because this is my business. This is something I'm doing on a daily basis. Now most of the time, most of my customers wanatoka from online because they trust my service. Watu wanasema, "Lucky Mum, hiyo mchele ya Tanzania iko sawa, hiyo grade 1 ni safi sana." Yaani mtu akinunua next time wanasema watoto wangu wamefanya tu nikose kununua mchele ingine, wanasema, "Mum, tunataka hiyo," which makes me feel good because now at least ninapata wale customers, returning customers. So unaona tu mtu anakuja na hasira zake. I don't know what you want from me, but mi sina ubaya. If you want my products, you have to pay for them ndio nikufikishie mchele. Na mimi ninaambianga watu kila siku, namba yangu ni 0727846930, 0727846930. Hiyo ndio namba yangu. Ukitaka tu mchele, kitu yoyote, niambie tu, "Lucky Mum, nahitaji mchele." Inaenda mahali fulani, inafika. Hiyo ni wivu wako nayo, Esther ndiye anasema. But I'm not giving up, na ninajua tu no man without friend, no man without enemy. Hiyo that one I'm very sure of. Na anakuambia watu wananipiga vita right, left, center, right, left, center. Oh, I'm wondering kwani tunapigania nini? Because me, I'm just sticking on my lane. Siendi tu nianze kusema oh fulani, lakini kama kuna mtu nimetumia pesa yake, nimemuibia pesa yake, akuje tu aseme hapa, "Lucky Mum, uliiba pesa yangu hivi na hivi." Mi niko hapa, sifungi comments, sifungi kitu yoyote, we andika useme tu wenyewe, "Lucky Mum, wacha kudanganya." Nimeona wengine wanasema anajifanya holy. I don't know kujifanya holy inaonekana aje. What I know is that I love God so much because Mungu ndiye amenijalia hivi. Empress anasema watu mwache wivu, she is good. I'm in Gulf. Nilifika Limuru within 2 days stop. The owner in rumors guy. This was the first customer nilitumia mchele Limuru. Huyu Shani. Lucky Mum Debra, achana na wenye akili zao mbaya wanatumia makamasi. Imagine for the first time nilichukua mchele Limuru, sikuwa najua itafika Limuru, but ilichukua siku 2 ndio ikafika Limuru. Kuna areas zenye nimepeleka mchele Makindu. Yani there are some places zenye mtu ananiambia for the first time, nikiongea na watu wangu wa delivery wananiambia tunaweza fikisha hapo. So lakini kama ifiki pale nitakukataza. Like watu wa Lamu, Malindi, hatujapata mtu mwenye atufikishia mchele huko. So mchele ya mwisho inafika Mombasa. Okay, ma'am, let them talk, but only God will defend you. Amen. Aisha anasema hi Lucky Mum, na kutegea kama kawa. Yeah, thank you. But mimi nataka kuambia watu, mimi ni binadamu wa kawaida. I have a reason why I started my platforms. Vizuri sana. Na mimi naambianga watu because of what I went through nikiwa Saudi Arabia. Nilisema nikifika Kenya, at least ninajua the loneliness I was going through in that house. So upati mtu wa kuongea na yeye. Nikasema nitakuja kucreatea watu wenye wako Gulf platform where they meet and talk. Like at least ina relieve stress. Unapata mtu ako peke yake kwa ile nyumba anapitia mateso but hana mtu wa kucheka naye. Steven anasema like mom, nataka mchele, don't worry, watu kuongea, wacha waongee watachoka. Ya namba yangu kama unataka mchele, namba yangu nimepina hapo ni 0727846930. So nikasema platform yangu nita create platform ya ku create awareness. Like at least nipeane ile information yenye niliona kwa hiyo nchi. Maybe kuna watu wanataka kuenda, na ndio hivyo ndio nilianza. This is my fourth year nikiendelea ku like I'm preaching ni nini inafanyika. So mimi nilianza platform yangu nikiwa na An agenda. So nikaanza ni ku create awareness, ku create awareness. So nilikuwa nasaidianga watu free of charge. Nikianzanga kufanya hizi vitu nilikuwa nasaidia watu free of charge. Like unang'ang'ana, nilikuwa nakumbuka kwanza hiyo nini kishikashika, niliendanga mpaka kuna msichana alikuja na wheelchair anaitwa Anita. That time I was working free of charge. But I realized kuna watu wengine walikuwa wanakuja kwa inbox yangu wakanitekea advantage, wananidanganya. So unapata mimi naingia kwa mtandao, napayuka huko kwa mtandao, napayuka huko, and at the end unapata mtu amedanganya. Ninaonekana mjinga, alafu kichwa inaniuma. Nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, hakuna mtu alikuwa ananilipa kitu yoyote. So vile page yangu ilianza kugrow, nikaanza kuuza mchele yenye saizi ni mwaka wa pili, nianza kuuza mchele na hiyo sukari. Nikasema sasa at least niko na platform naweza fanya biashara zangu. So nikasema tu the services zenye nitakuwa napeana kama ni mafundisho is free of charge. Hakuna mtu analipianga hapa akikuja ku learn. Hakuna mtu analipianga consultation, akiongea, akiniuliza swali, I do answer them ile vile naweza. So nikakuja nikasema anything if you want to engage me, mimi niwache kazi yangu nikufanyie, you have to pay. Na mimi sijawahi itisha mtu sijui 12,000, 15,000, 30,000. I have a specific price. So nikiona watu wana mention numbers zenye huwa siitishi, I know wameingia kwa mikono ya scammers, so they come wako na machungu. So page yangu nikasema nitasaidia watu kubook ticket. Like kama umeambiwa jilipie ticket, na kubukia ticket. Mtu ananitumia pesa yake 50K, 30K, 40K, nambukia ticket, ananiambia niangalilie the cheapest ticket, kama kuna bags, kama hana bags, nambukia. Haiwezi niumiza, haiwezi nikosi kitu chochote, because niliona tu kuna ile I know the problems watu wana face, na mtu anashindwa sasa nitaambia nani? Sasa nitaambia nani? Na nikaamua kujitolea as an individual. So nimeona watu wananipiga vita. Na kitu funny, watu wenye wananipiga vita ni watu wa tribe yangu. Wakisii wengi wao wananipiga vita. Sasa kama huyu Holiness Manga mwenye anakaa Taita ni Mkisii tu, but sasa anakuja tu kusema like mom unamtumia pesa ya mchele, anakataa kuchukua simu, which is a lie. Like mom, mchele nikidai Kisii town, nani analipa? Nani analipa fare? Siku zote nikiuza mchele nafanyanga free delivery, by the way. Mchele ni free delivery so long as wewe uniambie inaenda wapi. Na most of the time huwa si share zaidi kwa sababu ule customer mwenye anataka mchele atakuja kwa inbox na tutaelekezana, because I want to protect my customers from scammers. So scammer akisikia oh, like mama akipeleka mchele Kisii anafanya hivi na hivi, wanachukua hiyo information, inakuwa rahisi kumanipulate nayo watu. So mi nakuanga sure like mtu mwenye anataka tu products zangu atakuja kwa inbox aniambie like mom, tuko mimi na wewe one on one, nataka hii na hii na hii. Mi hufanyia watu shopping. Hufanyia watu shopping. Mtu ananitumanga sokoni niangalie niletee kitunguu ya TZ, ninunulie ndimu. Ninunulie tu, nifanyie shopping, viatu ya mtoto, ninunulie vitabu, ninunulie mafuta ya kupika. Mimi hizo vitu siuzi, but huwa naenda na wanunulia, I pack for them na so long as mtu amenunua kitu kwangu, hata ununue kama ni mchele 5 kg na sukari 5 kg, na somewhere umeniambia nikununulie sijui tuseme unga nini pele moja, I will not ask you for fare so long as ulishani promote. Na mimi nilikuwa nimesema I'll have to give my customers after service, after sale service, lazima niwapatie some service yenye ni free, yenye nitakufikishia penye unaenda. So me I don't expect watu washinde wakinipiga vita, but I'm not giving up. I need to video call. There's something I want to prove, or I call you even through messenger. There's something I want to confirm. No problem. Empress anasema she talks on audio only. The others that chat you are scammers. Be aware also. Yes. Na mimi ukiongea na mimi, I don't type. What's type? Because sina time, I'm dealing with many people. So most of the time huwa naongea na audio na tunaongea mpaka tunaelewana. Mimi natumia audio siku zote. So unaweza pata kuna mtu ako na voice yangu kidogo tu, maybe anasema ni mimi ni Lucky Mum.
Hata huyo mwenye anasema ati anataka kuconfirm, yeye kama anataka kunipigia nipigie aconfirm, lakini kuna watu wenye wanapiga wani screenshot waseme, "You know we are working with the Lucky Mum," wani screenshot. I'm very good on that. It is good amesema anataka, anaitwa Johnston Kiputo. It is good because yule mwenye anaibia watu na jina langu anaitwa Nixon Lagat. Aliniambianga, "Lucky Mum, niko na emergency saa hii saa hii, nitumie, ako na namba nyingi. Nitumie sauti yako nijue kama ni wewe." Nikasema ni mimi, niambie. Hiyo sauti yangu anaitumia kila siku kulua nayo watu. So if there's somebody anatumia tu sauti yangu kulua watu, it means my star is shining. Na watu wengine wanatumia star yangu but they can't be me. So ndio maana nimesema nasisitiza kuwa namba yangu peke yake ndio itakuambia ukweli. Ukitaka kunini kuongea na mimi, tuma hata one bob. Ikikuletea Debra Nyanchoka, jua huyu ni wewe, ni yeye. Aisha anasema, "Like mama, usijali na maneno ya Madi, unaambiwa mtu wenye matunda mazuri na matamu ndio urushwa mawe. So wewe pokea hayo mawe, atakusaidia kujenga biashara yako." Amen. That is why nimeona tu ni vile ninataka kuambia watu hii ni page yangu. Ukitaka kujua page yangu iko na 213K followers. Because ule mwizi alienda akaweka page yake akaweka tick ya green. So nilikuwa naambia watu page yangu iko verified. Iko verified, wanaenda wanaona pia iko na tick ya green, yangu iko na tick ya blue. Sasa watu wanachanganyikiwa. So nikasema hapana, Facebook sitakuwa nawalipa pesa yangu and yet my fans bado wanascamiwa na scammer, na nimeripoti hiyo page mara nyingi. Hawajanisaidia kuitoa because ina expect kuwa so long as I'm paying my money, unalipa 3K kwa mwezi kulipia hiyo tiki ya blue, but still my fans wanakuwa scammed. So ndio maana nasisitiza kuwa namba yangu inaisha na 30. Na nimeona mtu anasema ati niko na maringo, mbona mtu akiingia kwa inbox yangu inasema "Thank you for reaching out to us." That is a setting. Watu wako na mentality, watu wana, but what I know, it is a setting. The moment unaingia kwa inbox yangu hivi Facebook itakwambia "Thank you for contacting us." Unaona? Hiyo ni automatic, ni settings. Nimeona watu wengine wanasema kwanza uko na kiburi, mbona unaweka hiyo message kwa inbox? Guys, I'm not going to employ people to keep coming to my platform wanaanza kunitusi. The only way I'm going to do, I'm going to use the block button. Unaingia tu na kublock, unaenda unapumzika the other side. Because sasa nitaajiri aje watu wanakuja kwa platform yangu kunitukana tu kwa vitu zenye hata zi make sense? Confirm what, like mom, usichukue call yake. Confirm, kwani amekuibia utoke hapa, tusikupige mawe. Au wanataka tu ati ya screenshot call aseme, si unaona mimi ni Lucky Mum, si ninaongea na Lucky Mum, nafanya kazi na Lucky Mum. I'm not that stupid. I know what I'm saying. He's not going to call me because ninajua wanataka tu kucheza na mimi. Mtu ananiambia if you are on WhatsApp receive, kuna nini? Nimeona Chairlady wa Mrife amekuanika, ajui vile umesaidia watu. Huyo msichana ananianika kwa sababu alitakanga kufanya kazi na mimi nikamkataza. Sasa kuna machungu. Sasa ananianika ati nimechukua pesa ya msichana, na huyo msichana si amefika nyumbani. Na mbona watu, kwa nini msiende kwa agency wenu wawasaidie? Mbona mkuje kwa Lucky Mum? Kwani mimi peke yangu niko kwa hii dunia? Si mnaweza enda ikiwa mtu anataka kusaidia watu free. Ndio maana nimeambia kila mtu ako na platform yake na purpose yake. Kama kuna mtu ako na platform yake, yeye akuja dance, mwingine aanike nao watu, aanike nao watu. But if you want my service yenye inani engage, yenye nitaacha kuenda sokoni, like siwezi enda sokoni, unajua kama ninafanya kesi, I have to stay there nifanye follow up. So you have to pay for my time. But hizi vitu kidogo kidogo, sasa ananiambia, oh, tulikutoa Sudan, sasa uwezi wewe saidia watu. Sasa kwa hivyo nilikuwa nikufie Sudan. I've seen that lady. Huyo ni msichana mwenye ako immature. I don't have time ya kujibizana na yeye. Kwa sababu kama nilitoka Sudan, I thank God because I'm a survivor. People died in Sudan. So haina, Sudan sio kitu ya kuniashemu nayo. I came back alive. So if you want my service, like unani engage, you utaweka credit. Mimi nichukue simu yangu nipigie boss wako simu. Nitafute agent wako nimpigie.
Juu sasa mimi ni Lucky Mum, sasa hiyo ni sawa tu. Ikiwa uko na shida, tafuta agent wako. That is why I tell people every day, ukiwa na shida tafuta agent wako so that agent wako akusaidie. So ndio unaona watu, mtu anakuja anasema agent ameni block, agent amekataa kunisaidia. Sasa unataka Lucky Mum akusaidie? Nabii aheshimu kwa huyo demu pia ni Mkisii, so lazima aumwe. Sasa yeye atafute tu vile atawezana na kazi yake. Mimi hakuji kuniambia tufanye kazi na yeye. Mimi nilianza kazi yangu kwa sababu I'm a survivor. Na nilianza hiyo kazi na reason. So huwezi kuja uanze kuniambia unataka kufanya kazi na mimi. That is why unaona hata huyu jamaa mwenye aliuawa, huyu anaitwa Albert, kwa sababu alikuwa na group ya watu wengi wenye walimsaliti. Sometimes ni vizuri kufanya kazi peke yako. Mungu akutangulie tu mbele. Because this the work I'm doing, au wako Gulf, wako kwa Mwarabu, wanatumia wifi ya Mwarabu for free. Mimi niko kivyangu nang'ang'ana na maisha yangu. So mtu aanze kunifix kwa kazi zake. Yeye atake tu aende tu atumie wifi ya Mwarabu huko for free, akuja aseme like mama, wacha kwenda sokoni sasa, kuja tufanye kazi. So I nilimuignore. That is why unaona wako na machungu. Mimi sitaki mambo mengi na watu. Ule mwenye atahitaji like mom, I need your help, come. If you don't want, seek help from your agent. The better. Because naona kama watu wanataka kunikula kichwa for nothing, but I'm not going to give up on what I'm doing. Trust me. I'm not going to give up. People are suffering behind the scenes. So tukianza kukasirika ati fulani amesema hivi, fulani amesema hivi, sasa nikuwe discouraged. Then it means I don't know what I'm doing. Kama nilianza kufanya kitu, mbona niache kitu ati juu mtu amesema? Kama nilianza biashara yangu, mbona niache kufanya sasa watu wamesema ni scammer? Kama nilianza kusaidia watu, kwa nini niache? Who is going to take that place ya Lucky Mum? I can't. So that is why I don't get discouraged even if they speak. So long as I know my conscience tells me we are doing the right thing, I will do it. Because I know how it feels ukikosa mtu mwenye anakusikiza. Mi usikizanga watu, tunaongeanga, tunapiganga story na watu, hadi mtu anasema, "Hey, like mama, nimechange attitude." Nasikia vizuri because at least I've met someone amechange attitude. Afanye kazi. Kuna watu wanakujanga wanasema, "Eh, mimi nitaenda kwa Lucky Mum, sijui anianikie nani." Mtu anakujanga kwangu namwambia namuanika kwa nini? You went to work. So unataka nianike mtu kwa nini na ulienda kufanya kazi? O, ati mimi nilifanyiwa operation, sasa sifanyi kazi. Nakwambia wewe fanya kazi mama, because ulienda ukijua umefanyiwa operation. Kuna wengine wa bahati mbaya tunashughulikanga nao, lakini kuna mtu anafika anaona kazi ni mingi anataka kutoka. Namwambia hapana, fanya kazi. So there is nothing that is going to shake me. Like sasa, oh, niwache sasa kufanya kazi because people are saying ABCD. Hapana. Aisha anasema like mama, waambie unafanya kwa hiari yako na wala hakuna mwenye anakulazimisha na ulipi na government, waende kwa agents wa. Exactly. That is what I tell them every day. But sasa ukiona agent amemea pembe ndio tuna deal na yeye vizuri, because hakuna vile unaweza mea pembe na umepeleka mtu slavery. Umepewa pesa alafu mtu ameenda kuteseka, alafu sasa umemea pembe. Unajua tukiachilia hao ma agents watatesa watu vibaya sana. No wonder umeona some death cases zinapungua pungua because agents walikuwa ni wanyama, lakini siku hizi at least mtu anasema hapana, sitaki, nataka, napenda biashara yangu, acha nisaidie huyu msichana arudi nyumbani. So that is why tuko hapa. So I'm not giving up. Agents kama hawajaacha kufanya biashara yao, mbona mimi niache kusaidia watu vile nilikuwa nimeanza? So I'm not giving up. So guys, mtu asikwambia ati oh, hii page sio ya Lucky Mum. Page yangu iko na 213K followers. Na huwa na post kila siku hapo. So ukiona nimepost wacha kusema ya Lucky Mum iko verified. Silipi Facebook, sitawalipa pesa yangu na they are not protecting me from scammers. So that is the reason niliacha kulipia hiyo page ya blue. But wakili protect watoe hizi scammers, because na expect kwa ukilipia hiyo page ya blue wawe wanatoa hawa scammers ukireport, but they don't remove them. So haina haja nilipe na bado scammer pia aweke tiki yako ya green, alafu watu wanaingia kwa mtego. Mtu ajue tu namba yangu imeisha na 30 na niko na namba moja. Alafu nataka kuambia watu usi kama kitu wanafanyia watu Anaweza kutumia code. Anakutumia code akiona kama nimefanya kesi yako hapa, anakuambia weka hiyo code. Yeah. Ukiweka hiyo code, hii nayo ni very sensitive. Nataka watu wafunguke macho. So huyu scammer mwenye anajiita Lucky Mama anaitwa Lagat, Nixon Lagat. So anakuambia kama uko na shida, anakuambia nimekutumia code kwa WhatsApp yako, anakuitisha kama uko na namba ya WhatsApp. Unamwambia uko na namba ya WhatsApp because I'm sharing through what others have gone through, alafu wamekuja sasa kunielezea what happened. So anakutumia code iko na 4 numbers. Unaona? Akisha kutumia hiyo code, anakutumia kwa WhatsApp yako, alafu anakuambia you continue. Unaletewa options ya kuambia continue. Ukicontinue namba yako inaenda, ni kama ana swap namba yako inaingia kwa WhatsApp yake. So atachukua hiyo namba yako, wewe hautakuwa kwa WhatsApp tena. Utaenda off. Then atachukua hiyo namba yako, atakuwa na contact ma relative zako akiwaitisha do. Na maybe ulikuwa unaongea na Lucky Mum, anachukua tu anani block. Anani block kwa namba yako. So mimi siwezi kukuaccess. Sasa inakuwa shida because amefanyia wasichana kama watatu wenye nilikuwa na kesi zao hapa. Ukinipea kesi usikuje kuchat WhatsApp, yani Facebook. Endelea na mimi vile tunaongea WhatsApp. Because nimeona watu watatu wamefanyiwa hivyo na mwishowe wakaumia. Because anakuambia sasa yani anaanza kukuharakisha. Na mimi sitakuja kwa inbox yangu yako nikwambie tuma pesa sijui ya exit, sijui tuma pesa ya kitu fulani. I will never come to your inbox kukwambia sijui tuma pesa ya kitu fulani, because exit ni boss wako anapeana. Hakuna mahali penye tutaongea zaidi. So I'm just warning people. Ukiona hata inaweza kuwa is not this scammer, maybe kuna scammers from different areas. Hata kama ni watu umepatana hata na wao dating site, mtu anakuuliza uko na WhatsApp, unamwambia yeye niko na WhatsApp. So anakuambia kuna codes nimekutumia, finya kwa hizo codes, utanyang'anywa WhatsApp yako. Ukishanyang'anywa WhatsApp yako utakuwa offline, hata watu wako hawatakupata. Atachukua namba yako na achukue details za watu wenye wako hapo contacts, au anawaibia, ama waambie wewe uko maybe umekufa, umepatwa na ajali, they need some money. Hivyo ndio watu wanaibiwangwa na namba yako haitafanya kabisa. So watu wakuwe very careful. WhatsApp yako ikuwe ni your private account, unafaa kutumia mwenyewe. Juu ninajua watu wenye wako Gulf ndio target sana, because mtu anajua uko desperate. Haya, anakuibia WhatsApp yako, atasumbua wale watu wa nyumbani. So watu wakuwe very careful. Na watu wenye walienda kufanya kazi wafanye kazi. Mi naambianga tu watu hivyo. Hata ukisema, because nimeona watu wengine wanakuja nyumbani, mtu anasema like mama nataka kwenda nyumbani. Ukifika nyumbani bado unataka kurudi. Sasa unaanza kusema like mama nitafutie kazi. Nakwambia mimi sio agent, siwezi kukutafutia kazi. So ukiwa umepata chance ya kufanya kazi, ufanye kazi. Fanya kazi tu. Juu sio wewe wa kwanza kuchoka. Kuna watu wamefanya kazi pia wamechoka. So ikiwa unaona umechoka, jikaze. Change attitude, ujikaze, ufanye kazi. Because ulienda kutafuta pesa. Ile pesa ulienda kutafuta, kama umepata sawa, kama hujapata zidi kutafuta. So nimesha make it clear kuwa page yangu saizi haina tiki ya blue. So mtu aseme ya like mama iko verified. Nikiverify nitawaambia. Nilikasirika kwa sababu Facebook they are not protecting me and they are getting my 3K every month for that tick. Na they are not protecting me. That is why sijalipia hiyo page. Sawa. Hata uwafanyie nini, mwanadamu hawana wema. Yeah, kuna wengine wako na wema, kuna wengine hawana. But sasa ukiwa kama sisi wa binadamu wa kawaida, you just unaangalia tu na kunyamaza. But for me nataka kuambia tu I'm not giving up on what I'm doing. Ukitaka mchele, ukitaka sukari, nimekuja tu hapa kusudi nikuje kuuliza kama umewahi nitumia pesa ya mchele nikakula, ucomment hapa hivi. Sijaona mtu akicomment. Kama umenitumia pesa yangu kwa hii namba yangu imeisha na 30, Debra Nyanchoka, sijakufanyia kazi, uconfirm. Sijaona mtu akiconfirm. So wale watu wenye wako kwa comment section, I'm not going to take it lightly.
Nitakuwa na screenshot ya hizo nini zenu mnasema, ikiwa hujapata chance uweke, weka M-Pesa, sema hii si inasoma Debra Nyanchoka, hapo tutakubaliana. Lakini usema ati hiyo ilienda sijui kwa Mary Mogeni, ilienda kwa Faith Chebet, ilienda kwa Nixon Lagat. Those are not my names. So watu wakuwe very careful kabisa. Na kuna watu wako na intention ya kuongea na mimi tu, wachukue screenshot waseme tunafanya kazi na wao. Mtangoja. Wewe ukitaka kuongea na mimi confirm, tuma one bob kwa hiyo namba. Isipokuletea Debra Nyanchoka jua huyo ni mkora. Hivyo tunatuombeane mema na tupendane. That is the only way tunaweza survive, because mi naona tu watu wenye wanaitwa The Lucky Mum Family wamenisaidia sana kabisa. Kusema ukweli tu, hata Mungu, God is my witness. Watu wanaitwa The Lucky Mum Family wamenisaidia sana na ndio wamenifanya niko vile niko hivi. I respect them na nitakuwa great for them each and every day. Imagine mnasaidia mtu mwenye ako kwa shida, mwenye hata hana matumaini, mnasaidia huyo mtu anafika nyumbani, ndio huyo amefika. Kwa mfano, kuna huyo msichana alikuwa anaitwa Irene Mora, mwenye mamake alikufa wakamfungia kwa ofisi, ni watu walipeana pressure hadi akafunguliwa, akaambiwa sasa jilipie ticket uende nyumbani. Huyo msichana mwenye walisema sijui ni ulikuwa pesa yake anaitwa Jelda Nyamweya, ameshafika Kenya tayari. Bosi anakuacha, hakuna chakula, alimwacha 5 good days. Na mchele yenye ilikuwa hapo ilikuwa imeganda inatoa kamba. So ule msichana alikuwa ananililia, nikasema sasa nitamsaidia aje? Nikakuja kuomba msaada kwa watu wa The Lucky Mum Family. So nimeng'ang'ana na kesi ya huyo msichana, alafu anti yake mwenye ako Saudi Arabia anasema mimi sisaidii, asifuate maneno yangu, aende tu aombe bosi wake msamaha, aendelee na kazi. Na msichana bado ni mgonjwa na anateseka. Tusifanye watu wetu wateseke because of ile wivu tuko nayo ndani yetu. Unajua kuna mtu unaweza ona ni dada yako lakini anakutakia mabaya. So sioni haja yenye mtu ni anti yako lakini anataka uteseke kwa ile nyumba unateseka. Na sisi strangers tunamng'ang'ania atoke, but still watu wanatupiga vita. Unaona? Kemia anasema yeah, even you do a great job. May God bless you with your family. Amen. So imagine hiyo msichana anti yake alienda akasema kwa platform nyingine, akasema ati mimi ni mkora, nimemwambia sifanye kazi. Ati yako hapo kwa nyumba. Nilimwambia sifanye kazi kwa sababu alipewa form akasign. Na bosi wako hii ifikie tu watu wengine. Bosi akikuletea termination form ya kuterminate contract, akwambie usaini, usifanye kazi after that, because ukifanya kazi hata kulipa juu kama uliacha kazi date 1 na ufanye kazi hapo 2 weeks ama 1 month more, utalipwa, because hao mabosi wa Kiarabu wako na maneno yao. Atakuja alete hiyo form, anaweza kufanyisha kazi hata 10 months without pay. So ukienda na yeye labor, atasema I have a termination form, aonyeshane, aseme uliacha kazi Januari na uko mpaka mwezi wa 12 unasema sijalipwa miezi 11. So atasema ulikuwa kwa nyumba yake ukikula for free, huko unafanya kazi, because utaulizwa are you the one who signed here, alafu useme ni mimi. Sasa bosi wako atakuwa na makosa gani na ni wewe ndio ulisaini hapo? So niliambia ule msichana, wewe afya yako sio nzuri, umesign karatasi usifanye kazi. So wakaanza kusema sasa ni advice gani la mama anaweza kupatia? It is not a must that you take what I'm saying, because ni wewe uko hapo unajua what you are going through. So it is acceptable pia kunikosoa because I'm not perfect. So for me I'm telling people, ukipewa hiyo termination contract, hiyo form ya kuterminate contract, ukisha sign usifanye kazi zaidi ya hapo, kwa sababu hautalipwa na hata ukae miaka 2. Bosi wako ataleta sasa, unajua hata akienda leba, watu wa leba watamhurumia, waone kuwa bosi wako ni mzuri. Imagine umekaa kwa nyumba yake for 10 months without pay na unakula na uliachanga kufanya kazi, utaulizwa did you sign here, which date did you sign? Useme ulisign January na umekaa hapo mpaka mwezi wa 12. Watakuona mbaya, waone tu kuwa umekuja kumistreat huu boss, lakini boss anajua kenye anafanya. So boss akikuletea termination contract form hiyo ya kuterminate, ukisign, business yako na yeye imeishia hapo, because akiiweka kama evidence utatoboa. So watu wakuwe very careful kabisa. Yeah.
So mi wacha nimalize show ndio niambie watu ukisign hiyo contract, hiyo termination of contract form, boss akikupea, it is good to sign kama unataka kufanya kazi. Kama umelemewa usign tu, lakini usiendelee kufanya kazi after umesign. Mabosi wengine ni uwerevu kutushinda. So wewe utakuwa unasema, oh, vile amenifanya ni sign, maybe kesho nitaenda nyumbani. Hiyo kesho utaenda nyumbani. Atakwambia wewe kaa hapo kwa room ukule tu. Sasa utakula siku mbili tatu, siku nne, unaanza kuaibika. Useme ama wacha tu nifanye kazi. Hawezi kukataza usifanye kazi. Atakuangalia ufanye kazi, ufanye kazi. End of the month sasa unataka malipo. Atakwambia atakulipa, hata kukataza. Au mabosses ni werevu kutushinda. Wakati ikifika ni masaa ya kumanipulate watu na wakugandamize, atakwambia tu fanya tu, nitakulipa next month. Sasa ile utakuwa kukua serious, atakutolea form na utakuwa umejifunga. So it is better ikiwa umesign hiyo form uendange tu nyumbani, because ni yeye atakuamulia. Ukisha sign hiyo form, it means you can't work anywhere. You are heading home. That is what Jelda signed and now she's home. So guys, nimeshukuru sana for tuning in. Najua watu wengine wako church saa hii, but nimeona tu niingie ni at least ni clarify, niambie watu hii ni page yangu. Mtu asiseme ati hii ni page sio ya Lucky Mum, haina tiki ya blue. Yangu saizi haina tiki ya blue. Nikiweka nitawaambia. Thank you so much for watching. See you in the next show. Bye. Tuombeane tu mema. Julie anasema walisema ati ni wewe ulimwambia saini hiyo form, ati ulimuitisha 10K. Akiniletea termination letter alete na ticket, bila hivyo si sign. Sikiza sasa niwaambieni. Mimi sikuambia huyu msichana sign hiyo karatasi. Alisign ndio akaniambia. Na mimi sikatai ati sikumuitisha 10K, alinipea kazi kabla. Nikamwambia utalipia. Because aliniambia yeye ako kwa nyumba na agents wake wamekataa kumsikiza. Nikamwambia siwezi kumfanyia kazi for free because alikuja akaniambia mimi nimekoniwa 30K. Wewe unaenda unakoniwa alafu unakuja kwa Lucky Mum kulia. So mimi nilikuwa na kesi yake, nilikuwa na handle kesi yake vizuri sana. So these people, they are just mixing things. Yeye alisign hiyo karatasi, mimi sikuwa najua. So the moment aliniambia amesign, nilimwambia asifanye kazi kama amesha sign contract. The way I'm telling you guys like this, kuwa ukisign hiyo karatasi usifanye kazi. Au mabosi sio wajinga. So and I'm saying like you have to pay for the service. Kama utanipea kazi ati nikushughulikie, utalipia. That one I'm very clear always. So they are just mtu mwenye anataka kujua kenye ninafanya, ikiwa uko na shida ndio utajua like mama anafanya nini. Because kitambo niongea nao matajiri wanakataa, wanani block. Natafuta diaspora affairs, naongea na watu wa embassy. Ni kazi ya mtu mmoja nafanya tu. So they were just mixing. Ni kutaka tu kunianika for nothing, but I don't care so long as what I'm doing is right. You can't compare hiyo 10K wanasema na life ya huyo msichana mwenye alikuwa anateswa bila kukula. Amekuwa starved kwa nyumba for days without food. And then wanasema ati ameachiwa mchele gunia mzima, sukari gunia mzima. Ni Mwarabu gani atakuachia mchele gunia mzima kwa nyumba na sukari gunia mzima? Na awe anaonyesha hiyo mchele iko na kamba yenye imepikwa. Mimi niliona tu people are fighting me, lakini I'm not going to change my stand. My work has conditions. Ukitaka kubukiwa ticket ni free. Ukitaka consultation ni free. Ukitaka mafundisho yangu kwa TikTok mahali popote ni free. But ukikuja kwangu like mom, agent wangu amenikataa, nisaidie. Siwezi, nikikataa mtaanza kusema oh, unasema utasaidia watu utakataa. Lakini nikikwambia lipa, you have to pay service fee my friend. That one is a must. Na ndio unaona watu wengine wanasema anaitisha, ninaitisha hiyo yenye amesema, ita depend kesi yako ni gani. Na siitishi mtu more than 10,000 less. Naweza itisha hata mtu hata 2K ama 1K depending na situation yake. So kesi yako ukitaka ni engage nayo utalipia. That one I'm not lying. And that is why ninajiletanga kwa kamera. So mtu akitaka tu usaidizi wangu utalipa. Tusituambiane tu ukweli. I don't need to lie. Because nitafanya, kuna cases zenye nafanya I have, nitakuwa usiku mzima nafuatana na boss wako.
Alafu wewe ulikuwa unalipwa mshahara, bosi wako anakuhangaisha, agent wako ulimulipa hata commission. Mimi sasa unataka nikufanyie free juu sina kazi ya kufanya. That is why nataka kuencourage watu, mtu akisikia kulipa kama alikuwa anadanganya atafanya kazi. Lakini kama mtu ako genuine atasema tu like mama, hapana. Maisha mbele. You can't compare food with life. Hakuna services za bure. That is true. Julie waambie. Julie waambie, mimi hakuna service nitakufanyia ati sasa ninakushughulikia. Mtu anapigwa, kuna msichana mwingine alipigwa usiku. Na mimi I had to intervene. Unatolewa usingizi usiku wa manane. Nianze kuintervene na bosi wake. Alafu niambie sasa utani, mimi sitalala usiku yote, alafu nakufanyia free wewe ni mzuri, alafu juu mimi ni lucky mom. Hapana. Tuambiane tu ukweli. Juu kuna kila mtu that is why I've said kila mtu ako na platform yake na ako na different purpose. Kila mtu ako na purpose yenye alianzia platform yake. Zingine zimetupata tu tukiendelea. Because hiyo kazi ni demanding. Nakwambia kichwa yangu inajanga hivi. Saa zingine nalala nasikia tu nashtukia asubuhi imefika. I'm struggling for people wenye siwajui, hatujuani, but because of the soft spot I have for those people wenye wanakapitia, nasema hapana, wacha nifanye. So watu wanataka kunipiga vita. Mwenye anataka kunipiga vita tu anipige, you are allowed. But I will stand with those people who need my help no matter what. Juu ninajua obviously ningekuja nianze kusema mnichangieni pesa, nataka mniwekange credit. Hakuna mtu ataweka. Watu wataanza kuniita omba omba. Sasa omba omba ndio huyo amekuja. Omba omba ndio huyo anakuja. Ningekuwa nimepandikwa majina. Mimi nimeona hizi ma streets za hizi social media platforms I've seen. Utakuja useme ati mama niweke pay bill watu wanichangiange. Kama nani? Unachangiwa kama nani? Kuna wengine ukiwapigia simu hiyo time hawashiki simu. Asante mimi kwa msaada wako, be blessed. Kuna wale watu wenye wanajua nimewasaidia ama sijawasaidia. Huwa najaribu, I try. I'm a human being kama mtu mwingine. Watu wenye wanafanya kazi Gulf ni wengi na cases wanapitia ni mingi. So ni kushikana tu mkono tusaidiane. There are many, kuna watu wenye hata siwaitishi. Kuna watu hata siwaitishi hata one bob, depending mtu ako na shida gani. Kuna mtu emergency, huwezi anza kuitisha emergency. Lakini kuna watu wanapitia shida tu kila wakati. Mtu anasema like mama mwenyewe kusema ukweli vile naona hapa sio kuzuri. Nataka unisaidie hivi na hivi. Tunaongea na mtu tunaelewana. Those people wenye niwasaidia hawajakuja kucomplain. Lakini wale wenye wako na wivu wamekuja tu kupigana na mimi vita. Guys, I'm not giving up. Aim yangu na watu wangu wa the Lucky Mum family, we have to make this world a better place for everyone. Hivyo tu peke yake. Hizo zingine zote zitakuwa inapita huku ikienda the other side. Yeah. So watu wajue tu hii ni page yangu. Ukiona page yenye haina 213K followers. Na mimi sifuati watu na sijui 197K. Ule jamaa ameedit anasema ana follow watu 197K. Watu wangu na follow hapa wako 196. Sio thousands. So watu wakuwe very careful. Mimi nataka nitakuwa naimba namba yangu kila mahali. So the moment ukitaka tu kitu kwangu, we chukua namba yangu niambie Lucky Mum iko hivi na hivi. Na hata kama hauna pesa, kuja tu niambie Lucky Mum, kusema ukweli kabisa mimi sina. I'm a human being. Trust me, kuna watu nimewasaidia hapa hawajalipa hata. Hata kama huna pesa usiseme tu sasa Lucky Mum, oh, huyu hawezi kusaidia. Kama hauna kitu yoyote kuja niambie Lucky Mum, kusema ukweli mimi sina namna. I'm a human being. I'm a human being na nitakusikiza. Kuna watu hapa ma witness wangu. But wengine ni vile hawatakangi kazi, wengine hawatakangi kazi kabisa. Mtu anaona amechoka. So anataka tu akuja akona kupea kibarua ngumu, anajua hana evidence ya kutosha, but anataka kukupea kibarua ngumu. Anakuambia tu like mama, mimi yenyewe naogopa hii nyumba iko na hivi na hivi na hivi. Hataki kufanya kazi but anataka kuwaste tu time na anajua tu vizuri anadanganya. So but kuna cases zingine very genuine cases hata ninawakatazanga. Hata wengine wao wananiambianga like mama haki nimeambiwa nijilipie ticket na hiyo nini haitoshi. Naweza ongezea mtu, kuongezea mtu kama 5K, 2K, hiyo sio shida kwangu. Naweza kukuongezea tu.
Na wakati tu wanaenda tu nyumbani because mtu anasema tu like mom, wameniambia tu nijilipie ticket. Na mimi sijui niko na 20K peke yake, sijui niko na 25, maybe ticket ni 30K. Na yeye ako na 27, namuongezea tu na anaenda nyumbani. Sikujangi hapo kubrag ati oh nimeongezea fulani fulani fulani. I'm just telling people like ita depend vile kila mtu amejibeba. Ule mwenye amefaidika kutoka mwangu anajua kenye nasema. So I don't come to brag. Niseme nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hiyo pesa si ati inaenda kunisaidia mahali. I'm using it to help those people so wenye wanahitaji msaada. Sio kila mtu ako nayo, wengine hawana kabisa. Mtu anafanya kazi miaka 2 bila malipo. Sasa mtu kama huyo atatoa pesa wapi akupe? Leonida anasema thanks for good advice. May God bless you. Watch. Shoi Shoi from Alkoba Dammam. Thank you. Dammam ndio ilikuwa base yangu. So guys, enyewe nime clarify, wacha mimi niendelee na kazi. I have a case. Na saizi watu waende kuweka mask, corona ni kama imerudi. I have karibu my friends kama watatu saizi wako na corona. Watu wa keep distance, vaa mask, sanitize. Hiyo ndio naweza kuambia, na kula fruits kwa wingi pia. Kwa fruits kwa wingi na greens. I think saizi imekuja tofauti, sio kama ile yenye ilikuwa ina spread. Saizi unasikia joints, unasikia kuchoka, imekuja very strong one. So watu wakuwe very careful, tuweke Mungu mbele. Thank you, see you in the next show. Bye.